Urusi na Irani karibu kukamilisha ushirikiano wa kimkakati. Kivipi? Basi karibu sana na ungana nami hadi mwisho wa ripoti, na pia unaweza ukabonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Lakini pia karibuni sana kwenye grupu letu la WhatsApp ambako pia huko matukio mengi kutoka mstari wa mbele ya kivita baina mwa vikosi vya Urusi na Ukraini nimekuwa pia nikiyaweka huko, ambako kwa mujibu wa taratibu na kanuni za YouTube kuyaweka hapa inakuwa ni vigumu, hivyo pia unaweza ukayapata mbashara kabisa kwenye grupu letu la WhatsApp. Cha kufanya, unaweza ukanitumia meseji ya neno ni unge ama ukanipigia simu ili pia kufahamu maelekezo zaidi ya kwamba yapoje, ili pia uweze kupata huduma ya habari video moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Nambari ya simu ni 0679619650, yani 0679619650. Unaweza ukanipigia simu moja kwa moja ama ukatuma meseji ya neno ni unge au ukanitumia kiasi cha shilingi 1,000 moja kwa moja kupitia nambari hiyo ya Tigo Pesa ambayo nimekutajia hapo awali. Nami muda huo pia nitakuunga kwenye grupu la WhatsApp na utaanza pia kushuhudia matukio mbalimbali ambayo nimekuwa nikiyaweka huko kutoka huko mstari wa mbele. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi wa kuitwa Sergei Lavrov alisema siku ya Jumatatu ya kuwa Moscow na Teherani zitakamilisha kazi ya makubaliano ya kina baina ya nchi hizo katika siku za hivi karibuni, ambapo kwa mujibu wa mwanadiplomasia huyo uhusiano kati ya nchi hizo mbili, yaani Urusi na Iran, unaendelea kwa kasi na miradi mingi kati ya nchi hizo inaendelea kwa sasa. Ni mfano kwamba katika siku za usoni kabisa lazima wamalize kazi. Tayari kuna maelezo ya kiufundi yaliyobaki kwenye makubaliano mapya ya kati ya nchi, na hiyo itakuwa hatua ya ishara katika uhusiano wao na uongozi mpya wa Iran. Lavrov alisema hivyo wakati akizungumza katika taasisi ya kitaifa ya uhusiano wa kimataifa ya Moscow maarufu kama MGIMO. Rais wa tisa wa Jamhuri ya Kiislamu Masudi Pezeshkian aliapishwa mwezi uliopita baada ya kushinda uchaguzi wa urais mwezi Julai akiwa na kura asilimia 53.6 katika raundi ya pili. Utafiti wa kuona kwa njia ya moja kwa moja uliitishwa baada ya kifo cha mtangulizi wake Ibrahim Raisi katika anguko la helikopta mnamo mwezi Mei mwaka huu, ambapo Pezeshkian ameitaja Urusi kama mshirika wa kimkakati anayethaminiwa na kuahidi kuimarisha zaidi uhusiano wake na nchi ya Urusi. Akizungumza kuhusu miradi ya pamoja ya nchi hizo mbili, Lavrov alitoa kipaumbele maalum kwa wale ambao ni sehemu ya njia kuu za usafirishaji. Hiyo ni kaskazini kusini. Ushoroba unaruhusu kwenda kutoka St Petersburg moja kwa moja hadi Ghuba ya Uajemi kisha kwenda Bahari ya Hindi ambayo inapunguza kwa kiasi kikubwa muda wa kusafiri na gharama za usafirishaji. Lavrov amesema hivyo. Ushoroba wa usafirishaji wa kimataifa wa kaskazini kusini, yani INSTC, ni mfumo wa safari ya kilomita takribani 7200 wa hali mbalimbali unaounganisha meli, reli na njia za barabara kwa ajili ya kuhamisha mizigo kati ya India, Iran, Azerbaijan, Asia ya Kati, Urusi na sehemu zingine za Ulaya. Ujenzi wa INSTC ulianza mwanzoni mwa miaka 2000 lakini ukiendelea zaidi na umechukua msukumo mpya kutokana na vikwazo vya Magharibi ambavyo vimelazimu Urusi kubadili njia zake za kibiashara kuelekea Asia na Mashariki ya Kati. Sergei Lavrov aliendelea kuangazia kile alichokiita ushirikiano wa Caspian, kwani wao ni nchi za pwani na hilo pia ni eneo muhimu sana la mwingiliano wao. Urusi pia ilitaja ushirikiano kwenye mtambo wa nyuklia wa Bushehr nchini Irani na miradi mingine ya uwekezaji wa pamoja, ambapo alisema kwamba anaamini takwimu zinazoonyesha ukuaji wa mapato ya biashara na kiasi cha uwekezaji kinazungumza wenyewe. Tarakimu hizo zinaongezeka daima, kwa hivyo wana siku zijazo nzuri, alisema hivyo Sergei Lavrov. Urusi na Irani zimekuwa zikigushi uhusiano wa karibu wa nishati na biashara katika kipindi ambacho nchi zote mbili ziko chini ya vikwazo vya Magharibi, Ambapo mwezi Juni kampuni kubwa ya kawi ya Urusi maarufu kama Gazprom ilitia saini mkataba wa kimkakati na Iran kwa ajili ya ugavi wa gesi ya bomba kwa Jamhuri ya Kiislamu mnamo mwaka 2022. Naibu Waziri Mkuu wa Urusi Alexandre Novak alitangaza mpango mkubwa wa nishati na Iran yenye thamani ya dola bilioni 40 pamoja na makubaliano ya kubadilisha vifaa vya mafuta na gesi asilia. Na mnamo mwezi wa saba mwaka jana 2023, Irani ilikuwa mwanachama kamili wa shirika la ushirikiano wa Shanghai linaloongozwa na Urusi ambalo linaendeleza ushirikiano wa nchi nyingi kati ya nchi wanachama wake. Mwanadiplomasia mkuu huyo Sergei Lavrov pia amesema nchi za Magharibi zimekuwa zikitaka kuitenganisha Urusi na zimekaribia tu kuungana na Unazi nchini Ukraini katika jaribio la kutimiza lengo hilo. Waziri huyo wa mambo ya nje ametoa kauli hiyo wakati wa mkutano na wanafunzi na waelimishaji katika taasisi ya uhusiano wa kimataifa ya jimbo la Moscow siku ya Jumatatu, ikiwa kama siku ya kwanza ya mwaka mpya wa masomo huko nchini Urusi, ambapo pia aliongeza kuwa Magharibi imekuwa na wasiwasi kila wakati ya kwamba Urusi ina nguvu sana, ni huru sana na imetaka kufanya kitu juu yake, ikiwezekana kuivunja. Hadithi yenye dalili sana inajirudia yenyewe kwa sababu leo nchi takribani 50 zimejikusanya dhidi ya Urusi chini ya mabango ya Nazi, ikizingatiwa kiini cha utawala wa kiongozi wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, kimaanisha kwamba msaada wa kijeshi unaotolewa na Marekani na washirika wake huko Kiev katikati ya mzozo na Urusi. Waziri wa mambo ya nje alisema ya kwamba vikosi vya Ukraine vimecheza picha mara nyingi wakiwa wamevalia viraka vya Nazi au wakiwa wamebeba mabango yanayofanana na yale yaliyotumiwa na vikosi vya Adolf Hitler wakati wa vita vya pili vya ulimwengu. Kuwasilisha kwa Ukraine kulitambuliwa na Rais wa Urusi Vladimir Putin kama moja ya malengo makuu ya operesheni ya kijeshi ya Moscow dhidi ya Kiev ilipozinduliwa mwishoni mwa mwezi Februari mwaka juzi, yani mwaka 2022. Sergei Lavrov alidai ya kuwa Moscow haitacheza na sheria za Magharibi na haitajiingiza katika mipango anuwai iliyoundwa bila ushiriki wao na bila kuzingatia maslahi ya nchi ya Urusi. Lakini hata hivyo, amesema Putin aliweka wazi kuwa Moscow inabaki wazi kwa mawasiliano na nchi za pamoja na nchi za Magharibi kwa ufahamu bila shaka kwamba wataacha sera zao za wasama wazi kuelekea nchi yao. Ikiwa Marekani na washirika wake hawatabadilisha njia zao, wataendelea kujibu kwa uthabiti kwa hatua zozote zisizo rafiki, Lavrov ameongeza, ambapo pia jana Jumatatu Putin alisema mzozo kati ya Moscow na Kiev uliibuka kwa sababu ya mkakati wa uharibifu kutoka Magharibi kuhusu Ukraini, ambapo kwa miongo mingi wa Marekani na washirika wao walitafuta udhibiti kamili juu ya Ukraine, walifadhili mashirika ya utaifa na yale ya Urusi huko, walifanya kazi kushawishi Ukraine ya kwamba Urusi ilikuwa adui wake wa milele na tishio kuu la uwepo wake. Kiongozi huyo wa Urusi Vladimir Putin alisema jana wakati akijiandaa kuingia huko Mongolia, na tayari pia amewasili jana huko nchini Mongolia. Mwisho wa ripoti ya muda huu, na pia karibu sana hapo baadaye na karibu sana kwenye grupu letu la WhatsApp kwa ajili pia kupata habari matukio moja kwa moja kutoka huko mstari wa mbele.